Ombe. Basi makofi. Naomba tumkaribishe baba askofu wetu. Hebu na kwa mumkaribishe kwa kushangilia zaidi sasa. Atupe neno lake. Karibu baba askofu, wape waumini neno.
Nasoma leo tasoma nusu. Waheshimiwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Neno langu ni shukrani, na kwa sababu tumekaa muda mrefu, nitaona kama nitafaulu kufupisha. Ngojeni tuendelee kwanza. Awali ya yote, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyonitendea katika maisha yangu tangu kuzaliwa kwangu hadi leo hii. Nina ushuhuda mwingi wa jinsi Mungu alivyokuwa anaingilia kati katika maisha yangu tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu mpaka hii leo. Ninamshukuru kwa namna ya pekee kwa kuniteua kabla sijazaliwa na bila mastahili yangu yoyote, ili nimtumikie katika altari yake takatifu katika ngazi hii ya uaskofu. Nikiyatafakari makuu ya Mwenyezi Mungu aliyonitendea maishani mwangu, naweza kusema kama Mfalme Daudi alivyosema, E Bwana Mungu, mimi ni nani na nyumba yangu ni nini hata umenileta mpaka hapa Mpanda? Na nikiwa na imani na matumaini makubwa kwa Mwenyezi Mungu, napokea utume huu kwa furaha na ninaungana na mzaburi nikimwambia Mungu na nikiwaambieni wana Mpanda, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako e Mungu. Na hiyo ndiyo furaha yangu. Lakini kwa kuwa kazi za Mungu zinawezeshwa na Mungu mwenyewe, naomba nitumie baadhi ya maneno ambayo yako kwenye mbiu ya Pasaka, alafu nimeyachanganya kidogo. Mapadri na mashemasi ambao mnaimba mtayakumbuka tu maneno haya. Nayo ninaomba msaada wa sala zenu. Basi ndugu zangu mliopo hapa katika kusanyiko hili takatifu, naomba muombe pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi, ili yeye aliyependa kuniteua katika kundi la maaskofu ingawa sistahili, aniangaze na kuniwezesha kutangaza kwa maisha yangu sifa za ufalme wake mkuu. Taarifa za kuteuliwa kwangu na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu wa Mpanda nilipewa na balozi wa Baba Mtakatifu hapa nchini, Askofu Mkuu Marek Sozinski. Ilikuwa ni tarehe 26 Aprili mwaka huu. 26 Aprili ni siku ya Muungano, mwaka huu ilidondokea Jumapili. Aliniita siku hiyo na kunipa taarifa kwamba Baba Mtakatifu amekuchagua kuwa askofu wa Mpanda. Nilipopewa taarifa hizi, nilikuwa ninayo nafasi ya kukubali uteuzi huo au kumwambia Baba Mtakatifu atafute mtu mwingine. Na Baba Askofu, nadhani tunafahamu jambo hilo. Na wote nyinyi mnajua nilijibu nini, na ndio maana mko hapa. Nikamwambia alichosema Baba Mtakatifu nakubaliana nacho, nitaenda Mpanda. Lakini sasa niwaambieni ukweli, baada ya kutoka kwa balozi wa Baba Mtakatifu, nikarudi nyumbani kwangu, nikaanza kuwaza mambo ya kuja Mpanda. Kilichokuja cha kwanza katika akili yangu na moyo wangu ilikuwa ni hofu na wasiwasi. Nilipokuwa nikifikiria kuja Mpanda, nilikuwa natetemeka, Nilikuwa naingiwa na hofu na nilikuwa na wasiwasi mpaka sasa, kwa nini nilikubali? Na mimi nina kanuni zangu za kimaisha. Ninapokuwa na wasiwasi kuna vitu huwa navifanya, na ndivyo nikavifanya. Nikasali rozari. Baada ya kumaliza kusali rozari, nikaenda kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi. Nikamweleza niliyoambiwa na ninavyojisikia. Na waambieni kwa hakika, nilipata amani na utulivu wa ajabu mbele ya Ekaristi Takatifu, na usingizi ukawa kama unanichukua. Na nikiwa katika hali ya usingizi nikaanza kusikia maneno ya Injili yale ambayo Yesu alikuwa anawaambia mitume wake, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, na nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu. Nikastuka, nikasema hapa nilikuwa naongea na Yesu au nilikuwa naota? Na mimi bila kujali kwamba ni Yesu ndoto zangu, nikasema kwa sauti kubwa pale, ingawa nilikuwa peke yangu kanisani, nikasema kama Bikira Maria, mimi ni mtumishi wa Bwana na nitendewe kama ulivyosema, ninakwenda Mpanda. Kwa hiyo jamani, ile ni baada ya kusema hivyo, kama nilivyowaambieni, nilianza kupata ule utulivu, nikaanza kupata amani, sikupata tena hofu yoyote, na nikaona sasa tarehe 2 nimekuwa mbali. Hofu ilitoweka, wasiwasi hakuna, furaha ikaongezeka, kila kitu nikisikia Mpanda mwili unasisimka kwa furaha. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hizo ishara alizonionyesha katika kuja kwangu huku Mpanda. Nipende vile vile kutumia nafasi hii kuwashukuru waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wakiongozwa na Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kunisindikiza kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mpanda. Wana Dar es Salaam nawashukuruni sana. Mapadi mnaotoka Dar es Salaam asanteni, watawa asanteni, waamini walei asanteni, marafiki asanteni, na wanafamilia zangu asanteni sana. Nyinyi wanafamilia mmenitia moyo tangu utotoni mwangu na mmeendelea kushikamana na sisi mpaka siku hii ya leo. Wana Dar es Salaam, tulipokuwa kule mlionyesha upendo mkubwa na wa ajabu. Wema mlionitendea siwezi kuusahau, na kama nilivyowaambieni wakati fulani, Dar es Salaam itatumia nguvu kubwa sana kwangu kuweza kuisahau. Tuliishi kwa furaha na mshikamano kwa siku zote. Lakini kwa ninyi wana Dar es Salaam kuniachia na kunituma kuja huku Mpanda, manake sasa ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya Dar es Salaam na Mpanda umejengwa na utastawishwa. Na katika kuanza nina makundi manne ambayo nataka nitafikiria kuanzisha huo ushirikiano wa Dar es Salaam na Mpanda. Pengine wana Mpanda mtaniongezea makundi mengine, lakini mimi nina makundi manne ya kuanzia, sio kwamba tu ya kuanzia. Hayo makundi ni Utoto Mtakatifu na walezi wao, kwa sababu nikiwa kule Dar es Salaam na hapa Mpanda, askofu akiwa Gervas Nyaisonga, Utoto Mtakatifu wa Mpanda mlifanya ziara kuja Dar es Salaam na walezi wenu, na mimi nikaondoka na hao watoto wa Mpanda kwenda nao mpaka kisiwani Mafia pamoja na watoto wa Dar es Salaam, na sikujua kwamba nilikuwa naongozana na waumini wangu wa jimbo la Mpanda wakati ule. Na tulipiga picha na nitazitafuta tu. Mimi ni huwa situpagi picha za watu mashuhuri na wazuri kama wa Mpanda. Kundi jingine kule Dar es Salaam tunaliita taifa kubwa, najua na hapa Mpanda bila shaka alikuwa taifa kubwa, ni WAWATA. Kwa hiyo WAWATA wa Mpanda jipangeni, tunakwenda Dar es Salaam. Na WAWATA wa Dar es Salaam jipangeni, mje tena Mpanda, katika kustawisha ule umoja na mshirikiano kati ya Dar es Salaam na Mpanda. Hamwezi mkamtoa askofu Dar es Salaam mlete Mpanda afu ushirikiano usiwepo. Kundi la tatu Tena hili nadhani ni rahisi zaidi kulitengeneza. Ni makundi ya mashirikisho ya kwaya. Wanakwaya Dar es Salaam wako pale wamevaa sare zao. Mzee Ngopinda aliposema niimbieni kwa sababu amewazoea kule, wakamwimbia imbia pale. Sasa muachiane achane namba za simu za WhatsApp na nini. Sisi tutakuja na basi letu huko. Baba Askofu Mkuu nadhani utatukaribisha tu. Tuje tufanye ziara ya kukuza ushirikiano. Na nyinyi wa Dar es Salaam mjipange mje huku. Huwa mnapendaga kusafiri na wajueni. Na kundi la nne ambalo hilo ndio kundi naliona zito zaidi. Mnalijua kundi gani? Na lenyewe hilo ni kama tayari lishaanza kazi. Hilo kundi lenyewe pamoja na uzito wake lina watu wachache kweli kweli. Nalo linaundwa na Baba Ruwaichi na Baba Nzigilwa. Hilo ni kundi la nne la kukuza ushirikiano, na lenyewe limeshapanga ratiba. Wakati tukiwa ndani, Baba Askofu Mkuu Juda Tadeus Ruwaichi, askofu mkuu wa Dar es Salaam, ameniambia, Baba Nzigilwa, nataka nikahiji Karema. Nikamwambia aha, ngoja kwanza mimi nitangulie kabla yako huko. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, wewe ndio utazindua zile ziara za Dar es Salaam na Mpanda utakapokuja kuhiji Karema. Lakini ninapokufahamu wewe bwana, usije mwenyewe, uje na zile delegations ulizotaja, uje na WAWATA 50, wanakwaya 100, utoto mtakatifu kadhaa, sisi tutawapokea. Rafiki yangu mkuu wa mkoa hapa alishaniambia, sisi tulipokutana kule tulipeana namba za simu, tulikuwa tuna chati chati, alafu baadaye kama miezi kadhaa tumesauliana. Sasa tutabidi tuanze kusalimiana tena, maana ilikuwa tujui kama tunakuja huko. Kwa hiyo ushirikiano wa maaskofu, ushirikiano wa waamini, naomba tustawishe kati ya Mpanda na Dar es Salaam. Wapendwa taifa la Mungu, napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa namna ya pekee wanajimbo la Mpanda. Tulifika hapa jana na msafara wetu. Mapokezi tuliopokewa na wana Mpanda ni makubwa na ya kipekee, sikuyatarajia niseme kabisa. Kila sehemu tuliyopita tulipokelewa kwa shangwe, furaha na upendo mkubwa. Kwangu hii ni nyota njema ambayo imeonekana asubuhi sana yani. Naamini nyota njema, wala sema nyota njema inaonekana asubuhi, mimi nimekwisha iona. Niseme tu kwamba nilipokuwa Dar es Salaam nilikaa vizuri sana na watu wangu kule. Lakini baada ya kufika Mpanda, matarajio niliyokuwa nayo ni kwamba hapa Mpanda tutatisha zaidi. Tutaishi vizuri kuliko hata nilivyoishi na watu wa Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam kama mnaliona nyinyi tulikuwa marafiki, yani bado sana yani marafiki tutawapata hapa. Kwani nimekutana na watu ambao upendo na ushirikiano na urafiki wao yani unakuja tu naturally, tunadondoka wenyewe tu. Hautumii nguvu. Basi mipangilio yote tuliyoikuta huko ilionyesha kwamba wanampanda na kamati zenu mbalimbali mlijipanga vizuri sana. Kamati hizo zilikuwa zimeundwa na mapadri, watawa na waamini walei, kuanzia kule mpakani mpaka tumefika jimboni. Kwa hiyo kwa nafasi hii napenda sana kushukuru Monsignor George Kisapa uliyekuwa msimamizi wa jimbo letu. Kama mwenyewe ulivyosema, wewe ndio ulikuwa kama kamanda pale ukiratibisha shughuli za makundi mbalimbali. Naomba unifikishie salamu zangu za pongezi na shukrani kubwa kwa wanakamati wote kwa kazi kubwa iliyonivutia na kunipendeza ya kutupokea sisi na misafara yetu. Ulifanya kazi kubwa vile vile ukiwa kama msimamizi wa jimbo, na hiyo nakushukuru na kukupongeza. Mwenyewe unasema uliona kwamba mambo yale si mepesi, lakini kwa hakika ulifanya kazi kubwa ya kuwaongoza wana Mpanda na kudumisha ushirikiano na mshikamano kati ya mapadri, watawa na waamini walei. Mwenyezi Mungu aendelee kukujaza kila neema na baraka katika utumishi wako. Na kwa nafasi hii sasa napenda kuwatangazieni mapadri wa jimbo la Mpanda, watawa wa jimbo la Mpanda na wanaofanya kazi Mpanda na maana hiyo, na waamini wote wa jimbo la Mpanda Nyie wageni mnasikiliza tu, lakini hii inahusu juu juu, kwamba kuanzia leo ninamteua Monsinyo George Kisapa kuwa Vika General wa jimbo la Mpanda. Kwa wageni ambao pengine waulize Vika General ni nini, maana huenda kuna maafande hapa sema huyu ndio anakaribia ubrigedia au ni nani huyo Vika General? Vika General ni makamu wa askofu, kwamba nisipokuwepo mimi mashauri yote yapelekwe kwa George, Monsinyo George. Sasa Monsinyo, nakuonea huruma kwa sababu hata katika shughuli za kitaifa nikialikwa mimi, na mimi nikiwa mgonjwa au nimesafiri, hizo safari zitakuwa zinakuhusu hizo. Simuona maaskofu wameleta mavika general wao, mavika general hapa kwamba mimi Vika General nimekuja kumwakilisha askofu wa wapi, na wewe ujiandae andae kuniwakilisha pale nitaposhindwa. Lakini kama nilivyosali jana kwenye ile hati ya uaminifu, katika hati ya uaminifu nadhani vitabu mnavyo, kuna sehemu inasema nikiitwa katika shughuli yoyote nitakwenda. Yaani ndivyo tulivyo. Hawa jamaa wanaishi viapo vyao hapa. Kuja kwao si tu kwamba hawana shughuli, lakini ni viapo alivyoviweka siku ile, na mwisho wanashika na Biblia. E Mungu unisaidie na Biblia takatifu ninaoishika kwa mikono yangu. Wamekuja. Kwa hiyo wanampanda Vika General wetu ni Monsignor George Kisapa, na mapadri wengine wote mnaendelea na nafasi zenu mlizokuwa nazo kabla mimi sijaja. Kwa hiyo maparoko na sijui wewe nani, nafasi yako ni ile ile mpaka utakapopata barua yako huko siku zijazo. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru sana mashamba Baba Askofu kwa kuwa tayari kupangua ratiba zenu nzito ili muweze kushiriki katika ibada hii, katika kudumisha ule moyo wetu wa umoja na ushirikiano wa kitume. Ninawashukuruni sana kwa jinsi mlivyonitia moyo tangu kuteuliwa kwangu mpaka siku hii ya leo mmekuja kushirikiana na wanampanda katika ibada hii takatifu. Napenda vile vile kukushukuru kwa namna pekee jirani yangu Askofu wa Kigoma Mwashamu Askofu Joseph Mlola, ambaye nilipokuomba uje utoe uhubiri katika misa hii, nikasema bwana, hii misa kusimikwa naomba ukanihubirie. Ukasema sasa baba, si useme wakusikie. Ulipoona napata kigugumizi ukasema baba, tuliza boli, mimi nitakusaidia, nitahubiri. Unajua katika maisha wanasema marafiki unachagua, lakini jirani unamkuta. Na kwa hiyo Mlola nimemkuta huko Kigoma, ni jirani yangu, na umenionyesha ukarimu mkubwa. Ninakushukuru sana Askofu Joseph Mlola kwa namna ulivyonitendea. Nakushukuru vile vile Askofu wa Geita rafiki yangu Askofu Flavian Kasala, ambaye na wewe nilikuomba uongoze masifu ya jioni ya jana wakati nitakapokuwa naweka kiapo, ukanitania. Tunamuona Askofu Kasala yule makamu wa rais wa baraza la maaskofu, bonge bonge hivi, akasema lile joo lako lile litanitosha, lakini unajua wakati wa masifu tunavaa yale majoo kama wakati wa baraka yale. Nikaambia lisipokutosha hivyo hivyo tutakuvisha surprise. Akaniambia nitakuja na joo langu. Umejipanga vizuri rafiki yangu Kasala, na amekuja na joo lake. Mlikuwepo kwenye ibada jana, zile nguo katoka nazo Geita zile. Kwa hii inaonyesha jinsi mambo haya matakatifu ambayo unayachukulia kwa uzito unaostahili. Ninakushukuru sana. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali. Uwepo wenu umenifurahisha sana. Sisi ni watu wa Mungu, na Mungu wetu ni umoja, Mungu wetu ni upendo. Tukianza kuonyesha umoja na upendo wa namna hii, kwa kweli tunamfurahisha Mwenyezi Mungu, kwani ndivyo inavyostahili kuishi wana wa Mungu. Kama ambavyo mlivyoniahidia kwamba mtashirikiana nami, nami niwahakikishie kwamba tutashirikiana sana. Mimi nilipotoka Dar es Salaam kule tuna umoja mzito wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali. Nitatumia mangamuzi yangu ya huko tuendeleze ushirikiano ambao sisi viongozi wa dini tunao katika ustawi wa jamii zetu na katika safari ya kuwapeleka waumini wetu katika ufalme wa mbinguni. Nipende vile vile kutumia nafasi hii kuwashukuru viongozi wa serikali mliopo hapa, mkuu wa mkoa huu wetu wa Katavi na wakuu wa mikoa ya jirani na viongozi wengine wote mliotufikia, pamoja na viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa. Jambo uwepo wenu unaonyesha jinsi nchi yetu hii ilivyokuwa ya kipekee, kwamba watu, serikali, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kivyama ni sehemu vile vile ya waamini na wanajisikia fahari na sehemu vile vile ya huduma za taasisi za kidini. Ninawashukuru sana kwa uwepo wenu na kwa zawadi kubwa na nzito mlizonipatia. Katibu wa Baraza la Maaskofu alikuwa anasema, huyu Baba Nzigilwa bwana, labda huko Dar es Salaam alikuwa hajui kuchunga. Alo, mimi ng'ombe najua sana kuchunga bwana. Tena nadhani waniongezee ongezee tu. Kama ulikuwa unaogopa Baba Kitima kuniletea na wewe ng'ombe ukizani sijui, najua sana yani. Kwa namna ya pekee kabisa napenda kukushukuru sana Mheshimiwa ndugu yangu Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, si tu kwa kumwakilisha rais, lakini zaidi sana kwa upendo na urafiki binafsi uliopo tangu zamani katika utekelezaji wa majukumu yetu. Baada ya mimi kutangazwa kuwa nakuja Mpanda, miongoni mwa watu walionipigia simu mapema kabisa kunipongeza ulikuwa ni wewe. Wewe na Mama Tunu mkanipigia simu kule, nina hata wiki sijamaliza ya uteuzi, na kuniambia karibu nyumbani kwetu kuzuri, na mimi nimekuja hapa sababu kwetu kuna noga. Nakushukuru vile vile kwa maneno mazuri uliyoyasema katika hotuba yako, na ninaomba umpelekee Mheshimiwa Rais salamu na shukrani zangu nyingi. Yeye kama ilivyokuwa wewe, hata yeye tayari alishanitumia salamu zake tangu nikiwa Dar es Salaam baada ya kuteuliwa. Alinitumia salamu za kunipongeza na kunitia moyo. Naomba umpelekee salamu zangu, umwambie nimeshukuru kwa salamu zake, na mambo yetu mengine tutaendelea kushirikiana kama mwenyewe alivyodokeza kwamba sisi wanakanisa tutaendelea kushirikiana na serikali na taasisi zake katika kuleta ustawi wa jamii. Nikirudi kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, naomba vile vile nitoe kwa namna ambayo ya wazi zaidi shukrani kwa jinsi ulivyotutendea siku ya jana. Sisi na msafara wetu tuliingia hapa jimboni Mpanda jana kwenye saa 5, na tulipokuwa pale mpakani nikakuona tayari upo pale mapema unatusubiri. Mimi sikuona kama nastahili kupokewa na mtu mzito kama wewe. Mimi nilitegemea nikutane na Monsignor Kisapa na mapadri wangu na waamini na wanakwaya, lakini nikaona na mzee wa mji upo. Nilifurahi sana. Lakini wakati tunaendelea na safari ya kuingia huku, sasa wao wanampanda na tunaelekea kupata chakula kule kwenye parokia ya Kibaoni, na mzee Pinda amesema chakula cha baba askofu na msafara wake wote atagharimia yeye na mke wake. Mzee Pinda na familia nawashukuruni sana. Huo ni ukarimu mkubwa. Mlitukaribisha na mkatukirimu, hiyo ni heshima kubwa, na kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia ukimpa kikombe cha maji nabii kwa sababu ni nabii, basi utapata na wewe thawabu ya nabii. Sasa kama unampa kama ile zaidi ya kikombe, unampa na yale yote tuliyopata jana, basi jipange kupokea mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa, napenda kumalizia kwa kumuomba Mama Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, ambaye ndiye msimamizi wa jimbo letu, atuombee kwa mwanaye Yesu ili jimbo letu la Mpanda liweze kustawi katika maisha ya maadilifu na utu wema, liweze kuwa aminifu katika kuziishi amri za Mungu, Tuwe imara katika imani na waamini wote tudumu katika umoja, amani, upendo na furaha itokayo kwa Roho Mtakatifu. Ninawashukuruni sana na tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Asante.
Tumpongeze Baba Askofu wetu. Asante sana Baba Askofu. Ametaja makundi manne ya Dar es Salaam, yeye akiwa padri